Wamepata madini mengi. Tukija kwenye masuala ya talents, CBE tuna vipaji.
Nadhani mimi nikianza kuongelea chuo ambacho kina vioo waliopo nje wanaofanya mambo yao mazuri, ni wengi ni uzao wa CBE. Nadhani sisi kama CBE tuna talent ya kutosha sana. Vijana wapo wanaoweza kufanya michezo ya aina mbalimbali, kuanzia sanaa ya muziki, kwa upande wa kuimba, sanaa ya mpira, sanaa ya kudansi, wote wanapatikana hapa, mpaka na maigizo yapo.
Nafikiri muda huu mnapokea sana vijana wa mwaka wa kwanza kama sikosei. Sasa mmejipanga vipi kutambua vipaji vya vijana wa mwaka wa kwanza?
Tuna zoezi moja ambalo hapa soon tunalifanya. Nadhani huwa tuna utaratibu wa kwa kila kozi kwenda tunachambua vipaji. Wale wenye vipaji taarifa itatolewa na waziri wa michezo wakishirikiana na waziri wa habari, wataorodhesha. Cha kwanza watajisajili. Wakishajisajili huwa kuna kile kipindi cha kuweza kufanya mashindano madogo madogo ya kuweza kuwatambua watu. Na tuweza kuwatambua watu moja kwa moja direct, tunaanza kutambua ambao wenye vipaji vizuri ni wakina nani na wenye vipaji vya kawaida ni wakina nani. Wale wenye vipaji vya kawaida wanakuwa karibu sana na trend na wale wenye vipaji ambavyo wenye ubora zaidi. Na hapa msitoshe, kila nadhani CBE ni watu ambao moja ya mahafali yanofanyika kila chuo chetu, kwa upande chuo chetu huwa tumetoa kipaumbele sana kwa kila wanafunzi wenye vipaji hivyo vya upande talent mbalimbali kushiriki kwa nafasi moja au nyingine. Na hapa nadhani tarehe 11, tarehe 12 mwezi wa 11 tuna mahafali ya 57. Kwa hiyo pia nadhani CBE itawatambua wale watu walioanza wa mwaka wa masomo 2022 2023, tuweze kuwatambua vizuri wenye vipaji na kina nani na wapi ambao vipaji vizuri zaidi.
Nafikiri tumeweza kumsikia Waziri Mkuu ametuchana kwamba CBE ni home of talents. E bana, kwa kumalizia, una mambo gani ya kushare kwa wanajamii ambao wanakuangalia?
Mimi na mambo ya kushare jamii inayotuangalia ni kwanza watambue chuo cha elimu ya biashara ni chuo kizuri sana. Kwanza kabisa kimezalisha watu makini na watu wazuri sana ambao wanatumikia serikali yetu kupitia tasnia za taaluma mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba wazazi waendelee kuwapa nafasi watoto wao waweze kujiunga na chuo chetu cha CBE. Ni chuo kizuri sana. Kwa hiyo kinazalisha wanafunzi wazuri kulingana na ufaulu ambao upo kwenye linki ya Wizara ya Elimu.